Unapenda watoto? Basi nataka nikupe mawazo 7 ya biashara ambazo zinahusu watoto. Wewe ukawa unadili na wazazi wao ambao wanakuja na watoto, au ukawa unadili na watoto direct. Kuna watu ambao mnapenda sana watoto, yani ukiona watoto unafurahi, unapenda kuwahudumia watoto. Sasa moja ya sifa ya biashara ambazo huwa zinakuwa ni zile biashara ambazo unafanya kitu ambacho unakipenda. Sasa kuna aina 7 za biashara ambazo unaweza ukazifanya na zinahusu watoto. Biashara ya kwanza na ambayo haijachangamkiwa sana, lakini biashara ambayo inakuwa na ni biashara nzuri, ni biashara ya kuuza toys za watoto au vile vidude vidude vya watoto vya kuchezea kama pikipiki, kama midoli, baiskeli. Siku hizi kuna baiskeli ndogo pamoja na kubwa, vile vidogo tu vya kuendesha, lakini pia ambazo mtu anaweza kakaa akaendesha. Lakini pia magari ya watoto yale ya madogo kabisa ya kuendeshea, lakini pia yale makubwa ambayo mtoto anaweza kakaa akaendesha. Kuna vidude vidude vile vya kuwaka, kuna vidude vya kuchezea vya watoto, kuna vidude vya kunyamazisha watoto vya kuchezea, kuna vile vindege vidogo, mapulizio, maputo yale ambayo watoto wanachezea. Basi hizo ni biashara ambazo unaweza ukafanya. Toys za watoto, zipo toys mbalimbali za watoto ambazo unaweza ukafanya hii biashara. Na unaweza ukapata wapi hizi toys? Bwana, Kariakoo kuna sehemu ambapo ni mtaa wa Mchikichi na Sikukuu, kuna toys ambazo zinauzwa za bei nafuu kabisa. Unaweza ukaenda ukachukua kule kwa jumla na ukapeleka mtaani kwako ukawa unauza kwa rejareja. Au kuna toys zile kubwa kubwa ambazo unaweza ukawa unaziuza labda town line, ukawa unauzia wazazi kwa ajili ya watoto. Na uzuri wa toys ni kwamba unaweza ukatumia mbinu, kwa mfano ukawa unapeleka hata kwenye masoko, au unaweza ukawa unazungusha mitaani, na mtoto akiona zile toys mara nyingi anaweza anapenda, analia au anamshawishi mzazi na mzazi, kwa sababu wazazi wengi wanafurahia watoto wao wakiwa wadogo, hiyo ni fursa. Kwa hiyo kama wakiwa wadogo anapenda kwamba mtoto akilia kitu fulani anamnunulia. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwako pia, unaweza ukauza toys za watoto. Biashara ya pili ni viatu na nguo za watoto. Hii ni biashara ambayo imechangamkiwa sana, lakini bado ni biashara ambayo ni nzuri sana. Ukauza viatu pamoja na nguo za watoto, either za special au za mtumba. Kwa hiyo ni fursa, unaweza ukafikiria namna ambavyo unaweza ukafanya hii biashara ya kuuza nguo za watoto. Unaweza uka plan labda kuuza za China tu au za Uturuki tu ambazo ni original au mchanganyiko. Kwa hiyo nguo pamoja na viatu vya watoto ni biashara ambayo ni nzuri kabisa na ni biashara ambayo inatoka. Kwa hiyo watoto wachanga, watoto wa umri wa kati au watoto tu aina zote, unaweza ukafikiria ni biashara gani ambayo unaweza ukauza. Unaweza ukauza watoto wa kike tu au wa kiume au mchanganyiko, na ikawa ni vizuri sana. Na watoto mara nyingi kwa sababu wanabadilisha nguo na wazazi wanapenda sana kuwabadilisha watoto wao nguo, basi ni biashara ambayo inaweza ikawa ni nzuri sana kwako. Biashara ya tatu ni kuandaa event za watoto. Event za watoto, tunapozungumzia event za watoto, michezo, naandaa zile michezo za watoto, sijui mtoto day out. Nimekuwa nikiona biashara hiyo, watu ambao tayari wameshatengeneza hiyo brand wamekuwa wakitengeneza hizo event za watoto. Unaweza kuanzisha event zako za watoto kipindi cha likizo, kipindi cha weekendi, unaweza ukawa na kodi yale mavifaa ya kuchezea watoto, au unaweza ukawa nayo wewe mwenyewe, basi ukawa unaandaa hizo events za watoto ambazo pia michezo inaambatana na kufly, michezo inaambatana na kujifunza. Kwa hiyo ni biashara ya tatu ambayo unaweza ukaifanya. Biashara ya nne ni biashara ya vifaa mbalimbali vya matumizi ya watoto. Kwa mfano kama yale mabeseni ya kuogea, ni biashara ambayo unaweza ukaifanya. Machupa yale ya kuwekea maji ya watoto au maziwa ya watoto ni biashara ambayo unaweza ukaifanya. Biashara lakini pia ya Pampers. Hivi zinaitwa Pampers. Unafahamu sawa. Biashara ya Pampers unaweza ukafanya hiyo, lakini pia biashara ya mafuta ya watoto unaweza ukafanya vitu vingine pia ambavyo unafahamu, inawezekana unafahamu vizuri kuhusiana na watoto, basi hiyo vifaa vya watoto ni biashara ambayo unaweza ukauza. Lakini pia biashara ya tano ni lishe za watoto au vyakula vya watoto. Unaweza kuwa unatengeneza lishe, labda unga wa lishe au vyakula vya lishe vya watoto na ukawa unauza protini. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza kuwa unavifanya lakini pia ukauza. Lakini biashara ya sita ni vifaa vya watoto vya shule kama mabegi, madaftari, kalamu, hivi vifaa vyote vya watoto vya shule, wale kuanzia wa daycare, wa primary, wa wote hao watoto unaweza ukadili na hiyo vifaa vya watoto vya shule. Kwa hiyo unaweza kuwa unaandaa package mbalimbali za watoto wa shule na ukafanya. Biashara ya saba ni biashara ya daycare. Kwa hiyo unaweza kuangalia watoto biashara ya daycare ukafanya hiyo biashara ya daycare. Na zipo biashara nyingi unaweza ukaniongezea pia hapo kwenye comment, lakini pia ya ziada ni kwamba unaweza kuwa unauza Pipi, bites, sasa yale maeneo ya shule ya watoto, zile primary mandazi, crisps, unaweza ukauza vile vitu vya watoto tu vile vidogo vidogo vya kutafuna vya shilingi 100, 200, vya shilingi 500, mpaka ya shilingi 1000. Zile hela ndogo ndogo hizi sasa za chenji za watoto ambazo wanapewa. Mtoto mara nyingi watapewa shilingi 500 mpaka shilingi 1000, 100, 200. Kwa hiyo hakikisha kwamba hizo 100, 200 za watoto pia unakuwa unazikusanya hizo za watoto. Je, kwenye hizi biashara saba ambazo nimekutajia ni biashara gani ambayo ungependa kuifanya kwenye hizi biashara saba ambazo zinahusu mtoto? Niambie kwenye comment. Lakini pia kama una shida labda ya chimbo kwenye hii biashara za watoto, pia unaweza ukapata kitabu changu cha machimbo ambacho kina namba. Pia kama unahitaji toys za watoto, unahitaji nguo za mtumba za watoto, unahitaji kujua machimbo ya vifaa vya daycare na vifaa mbalimbali vya watoto vya kuchezea pamoja na pipi na hivyo vitu vidogo vidogo vya watoto vya kutafuna, unaweza kuwasiliana na mimi nikakusaidia. Lakini pia ninacho kitabu cha ustawi wa biashara. Hiki kitabu kipo kwa hard copy pamoja na soft copy. Soft copy unaipata kwenye simu yako. Basi unaweza pia kuwasiliana na mimi kwenye comment hapa, na mimi nitakupatia namba au nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukapata hiyo kitabu cha machimbo ambacho chenyewe unakipata kwenye simu yako. Lakini pia kitabu cha mawazo ya biashara unaweza kupata hard copy sehemu yoyote ile ulipo au kwenye simu yako, basi ukaweza kujifunza zaidi juu ya mambo ya biashara, mawazo ya biashara, elimu ya fedha pamoja na maisha. Subscribe kwenye channel hii kama hujasubscribe ili uweze kupata video nyingine nyingi ambazo zinahusu biashara. Naitwa Kelvin Kibenje, mkufunzi wa elimu ya fedha na biashara. Be so good they can't ignore you.